Hiyo haki na kukufanya wewe kuwa mwenye haki. Haleluya! Kiburi ni unaposema kwamba mimi si mwenye haki, umejaa kiburi na majigambo. Kiburi na majigambo na unapoanza kushughulikia dhambi zake. Nataka tuelewane vizuri, hata tukirudi tu kwa Agano la Kale. Nataka mtu mmoja ainue mkono. Tukirudi kwa Agano la Kale, na kina nani walishughulikia dhambi za wanadamu? Inua mkono wako. Kwa Agano la Kale ni nani aliyekuwa anashughulikia dhambi za watu?
Kuhani.
Sema kwa sauti.
Kuhani.
So mwanadamu alikuwa anachukua aende na wanyama, mnyama anapelekwa, si ni kweli? Mbele ya nani?
Ya kuhani.
Mbele ya nani?
Ya kuhani.
Ya kuhani. Wakiwa wacha tutumie mbuzi nini, kondoo wawili. Nataka unielewe vizuri vile mambo ilienda. Walikuwa wanatumia, unaenda na kondoo mbili. Kondoo moja anachukua dhambi, yaani kuhani anachukua, wacha tuseme kondoo mbili, kondoo moja hapa, mwingine yuko hapa. So kuhani atachukua kondoo moja awekelee mkono, alafu atatamka dhambi za Israeli ahamishie kwa kondoo yule yule. Alafu baada ya kuhamishia dhambi, maana atatamka tu maneno, alafu dhambi ihamie kwa nani? Kwa yule kondoo. Alafu huyo kondoo atachukuliwa apelekwe jangwani, aende araruliwe na wanyama. Kondoo mwingine anachinjwa, damu inamwakika sasa kwa ajili ya kuwaosha, kwa ajili ya kuwafunika dhambi zao, waonekane kuwa watakatifu. Ilikuwa inafanywa na nani? Na kuhani. Wanadamu hawajawahi shughulikia dhambi zao katika Agano la Kale. Walikuwa wanapeleka wanyama mbele ya kuhani, yeye ndiye ilikuwa kazi yake. Tulipokuja kwa Agano Jipya, Yesu Kristo akasimama kama kuhani kushughulikia dhambi ya ulimwengu wote. Yesu alifanya hivyo vitu, kondoo mbili. Kondoo ngapi? Ambazo zilitumika kwa Agano la Kale. Yesu alisimamia hizo kondoo zote mbili, yeye akasifanya na akakamilisha. Kivipi? Maandiko inasema kondoo wa kwanza anawekewa mikono, dhambi inahamishiwa juu yake, alafu apelekwe jangwani aende araruliwe. Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji anaona Yesu anasema, tazameni mwana kondoo aichukuae nini?
Dhambi ya ulimwengu.
Yesu alipotokea anaingia ndani ya Yordani, ndani ya maji, abatizwe na Yohana. Yohana akaweka mkono juu ya Yesu aichukuae dhambi ya ulimwengu kama mwana kondoo yule wa kwanza. Yohana kumwekelea mikono na kutamka, maanake Yesu anaichukua dhambi ya ulimwengu. Yesu alipotoka hapo akaongozwa kwenda wapi? Jangwani, aenda araruliwe, aenda akajaribiwe ndani ya jangwa, ashughulikiwe sawasawa siku 40 usiku na mchana. Kondoo wa kwanza akawa amekamilishwa. Kondoo wa pili, Yesu anaenda msalabani, anamwaga damu yake kwa ajili ya kuiondoa dhambi. Sasa damu yake inaiondoa dhambi, inaosha, inafuta kabisa dhambi pale msalabani. Kondoo wa kwanza akakamilika, kondoo wa pili akachinjwa. Wa kwanza Yohana amedhihirisha katika mto Yordani. Wa pili, kondoo wa pili Yesu anaidhihirisha katika msalaba anapochinjwa pale. Damu ikamwagika, dhambi ikachukuliwa, dhambi ikaoshwa, dhambi ikaoshwa. Sasa tunaamini kwa hicho hicho kitendo Kristo alikifanya. Hatuamini kwa juhudi, hatuamini kwa matendo yetu sisi, tunaamini kwa kile yeye alikifanya msalabani kwa ajili yetu. Tunaamini aliichukua dhambi yetu, alitufutia dhambi, aliosha, ametutenga mbali na uasi wote. Na anasema katika Hebrews kwamba sitakumbuka tena maovu yao na dhambi yao ama na makosa yao, sitakumbuka tena. Sasa tukija kwa Agano la Jipya, Yesu mwenyewe amefanya nini? Ameshughulikia dhambi. Wewe unapoanza kushughulikia dhambi zako, ati ninatubu, Yesu nachukua damu yako nachiosha nachisafisha, wewe unafanya kama nani? Ruhusa hiyo ni nani amekupatia wewe? Maana hata wale wa Agano la Kale wamekushinda.
Hawakushughulika, hakuna siku walitubu wenyewe, walikuwa wanaenda mbele ya kuhani, aenda kufanya hiyo kazi ya dhambi. Yesu akaja akasimama mwenyewe kama kuhani na akafanya haya yote, akasimama kama kuhani, akasimama kama mwana kondoo, akaichukua dhambi ya ulimwengu. Amini kile Yesu alifanya uwe katika hiyo asili ya Mungu. Amini kile Yesu alifanya ukamilishwe ndani yake. Wacha kutafuta mambo ya matendo yako, wacha kujitafsiri katika hali ya matendo. Ukijitafsiri katika hali ya matendo utajiona bado hujakamilika. Hatukamilishwi kwa sababu ya matendo mema, tumekamilishwa kwa sababu ya kumwamini Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leta mfano mwingine. Dada, huyu mtoto wazazi wake, nataka unielewe vizuri, wakiwa wanamchapa huko nje, na tuseme mwenye anaishi kwa hii nyumba yenye tuko ndani, yeye ni mtu mzuri. Unaelewa, hata mtu akikimbilia usalama anatafutanga kwa mtu mzuri. Mama yake na baba yake wamekuwa wajabu, yaani wanapika yeye, wanaumiza yeye, wamekuwa wajabu kweli. Sasa mtoto anakimbia mbio, anakimbia mbio, alafu anakuja anaingia chopo, anaingia humu ndani. Wakati anaingia humu ndani na wewe huko umeketi. Hao wazazi watamkimbisha waingie ndani. Mwisho wao ni wapi?
Mlangoni.
Hao wanamshtaki amekosa, lakini wewe ukitazama unasema sioni makosa ndani ya huyu mtoto. Hapana, ameiba, amemwaka sukari. Yaani kumwaka tu sukari umemcheruhi hivi. Yaani kumwaka tu sukari. Amefunja nyungu yangu ya maji, amefunja tamosi yangu, leo ataona moto. Anapoingia kwenye usalama, kibao kinaachiliwa pale, full stop. Umemkimbisha kutoka mbali, umemtesa kutoka mbali, ameingia hapa, wachana na yeye. Ndani tulikuwa katika mateso, tulikuwa katika hukumu ya adhabu, tulikuwa katika mauti, lakini Yesu akatutafuta, akatuita, tukamsikia, tukamwitikia, tukamwamini, tukahamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Anasema Wakolosai 1:13, akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nilipofika ndani ya Kristo, full stop. Hakuna mashtaka tena, hakuna laana tena, hakuna mateso tena. Haleluya. Ndani ya Kristo anadeclare, Kristo mwenyewe anadeclare kwamba wewe ni mtakatifu. Yesu mwenyewe anasema kwa sauti kuu na hajawahi nyamaza. Anasema wote walio ndani mwangu ni viumbe vipya, wanakaa kama mimi nilivyo, wanafanana na mimi. Haleluya. Ndani ya Kristo hawana mawaa, hawana hatia, maana wamekaa ndani mwangu kwa imani. Sasa mtu akija kwanza kukupaka matope kwa sababu ya mambo ya matendo, mtazame tu. Kama unaweza kumfundisha muelimishe, kama si wa kuelimishwa keuka. Haleluya.
Amina.
Maana si wote wa kusikia na kukupokea. Wa kusikia sikie, wa kutotaka kusikia keuka, enda kwa mwingine ambaye anakusubiria. Usipoteze muda kwa mtu mmoja. Kuna watu wengi wanakusubiria. Yaani tu ukienda tu hivi ukiwakusia hivi umeshakeuka, wanasema hapo ndipo. Na mwingine anataka kukukalisha mwezi mmoja, miezi mbili, hakuelewi kabisa, hata kusikii. Yeye akae tu ama uendelee hata kama huwa una post on Facebook ama mahali popote una post, yeye unless ajiondoe. Kama atajiondoa, yeye Yesu amsaidie aendelee tu kuona kile unaweka hapo mpaka ashawishike ndani mwake akuje kukiamini. Haleluya. Kweli itabaki kweli, miaka na miaka itapita, lakini kweli itabaki kusimama kama kweli. Haleluya. Yeah. Unaweza ukapinga leo, lakini kesho unapoendelea kujifunza unakuja unakubali ile kweli. So majigambo na kiburi ni kusema wewe una haki na tayari Kristo amefanya hiyo haki na akakupatia wewe. Ni kusema wewe unaposema ya kwamba wewe ni mchafu. Unaposema mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi, Mimi ni mkosaji. Unafanya jeuri juu ya Roho Mtakatifu ambaye amekufanya kuwa mtakatifu, usafi mbele zake. So haki yako ni asili, haitokani na kile wewe ulikifanya. Haki yako ni asili. Haki yako ni asili, haitokani na kile wewe ulifanya. So kama yeye alifanywa mwenye dhambi kwa ajili yetu, basi hatuwezi kuwa wenye dhambi tena. Tuko pale Kristo alipo, na mahali wewe ulipo Kristo yupo. Hamwezi kutenganishwa tena, ama hamwezi kutengana kabisa. Hallelujah. John chapter 14, 2-3.
Ni Yohana 14:2-3. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia, maana
Hebu nikuulize, hebu anza vizuri.
nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Inua mkono wako juu. Makao mwa Baba yangu kuna makao mengi. Tulisema ni wapi? Inua mkono juu. Series yenye zimepita tulisema Yesu anaposema makao mwa Baba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Tukasema hapa kwamba nyumbani mwa Baba ya Yesu ni wapi? Tulisema hapa. Kuchukua si ndani mwako. Tulisema hapa vizuri sana. Pigie dada makofi. Hebu aseme kwa sauti kubwa. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi wapi?
Ndani ya Kristo.
Mpe sasa. Pigie dada makofi mazuri bwana. Ndani ya nani? Ndani ya Kristo ndio kuna makao. Kwani Yesu asemi kwamba Baba anakaa ndani yake? Hata Baba anakaa ndani ya nani? Wewe mwenyewe unakaa ndani ya nani? Alafu hao wawili wamefanya makao ndani ya nani? Yako. Anaposema ndani mwa Baba yangu mna makao mengi. Makao hayo na kina nani? Wewe ni makao, huyu ni makao, huyu ni makao, huyu ni makao, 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 makao. Wote mko ndani ya nani? Ah, cha mchezo, jipigie makofi bwana. Wewe tayari ni makao, ni nyumba. Hizi nyumba zote zimekusanywa kwa nyumba moja inaitwa nyumba moja ya inaitwa Kristo. Endelea.
Anasema kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo, ya naenda kuwaandalia mahali. Anazungumza kuhusu mambo ya kufa kwake, kukufa kwake na kusikwa na kufufuka kwake.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Basi mimi nikienda, ya niwakaribishe kwangu. Sikia. Nikienda kuandaa mahali, alisema nyumbani mwa babangu mna makao, na nikienda kuandaa yale makao nitakuja niwakaribishe kwa. Hajasema nitawakaribisha katika yale makao kwangu. Kumbe yale makao alikuwa anajisema yeye mwenyewe. Kuandaa, alizungumza story kabla hajakufa. Makao ililazimu mpaka Kristo afe, asikwe, afufuke, nyumba hiyo imekamilika. Usome mpaka 3.
ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Sasa unasikia anasema ili nilipo nanyi mfanye nini? Nanyi muwepo. Soma 12. Fuka usome verse 12.
Verse 12 anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
Amin, amin. Yeah. Yeye aniaminie mimi.
kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Yeah. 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 Mimi naenda. Kwa maana mimi naenda. Ninaenda kwa Baba. Na kuna mahali anasema Baba yuko ndani mwangu na mimi niko ndani ya Baba. Tutaendelea tu, tutapata zaidi. So kuenda kwa Baba, unielewe vizuri. Kuenda kwa Baba aliongelea Yesu, kumzungumzia Yesu kutoka katika ufufuo. Anaposema kwenda kwa Baba, Yesu alikuwa anazungumzia yeye mwenyewe. Kwenda kwa Baba aliongelea huyu Yesu, aliongelea kwamba ama alizungumzia Yesu kutoka katika ufufuo wake. Kutoka katika ufufuo wake. Anasema Anaposema kwenda kwa Baba, maanake ni kutoka katika ufufuo wake. Kuna mwanamke alikuwa anataka kumshika Yesu Kristo, akamwambia usinishika kwa saa hii, kwa sababu sijapaa kwenda wapi? Alisema sijapaa kwenda wapi? Si hata Jumapili tumesoma hiyo kipengele hapa. Kimesomwa hapa. So anapozungumzia kupaa, maana aliambia huyo mwanamke kwamba sijapaa kwenda. Kwani huwa hatusomi maandiko? Alisema sijapaa. Baada ya Yesu kufufuka, si alikutana na mwanamke? Huyo mwanamke Yesu alimwambia alipotaka kumshika, usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba. So anapozungumzia kupaa, usiwase kwenda juu. Usianze kuwaza kwamba ni kupaa kwenda juu, lakini ni kutoka katika wafu. Ni kutoka katika wafu kwenda kwa Baba. Anapotoka katika wafu, anapotoka katika wafu. Kutukuzwa kwa Kristo ni ndani ya mwamini, ni kuketi ndani yako. Anaposema Kristo ametukuzwa, Kristo ametukuzwa ndani yako wewe unayemwamini. Maana kutukuzwa kwake ni kuketishwa ndani ya nani? Ya mwamini. Haleluya. Kutukuzwa kwa Kristo ni kuketishwa ndani ya mwamini. John chapter 20:17. Kutukuzwa kwa Kristo ni ndani ya mwamini, ama ni kuketi ndani ya mwamini.
Yohana 20:17 nasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Yeah. Yesu akamwambia usinishike. Yeah. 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 Na namba 3 nasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hiyo ni 14:3 John. So Yesu anamaanisha nini? Anaenda kufa, maana anapozungumza haya mambo ya 14 Yesu alikuwa hajakufa bado. John chapter 14 Yesu hajakufa. So anamaanisha anaenda kufa na kufufuka. So anaposema mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwachukue kwangu, ni kusema kwamba ninaenda kufa na nitazikwa na kufufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yenu, na baada ya hapo nitatukuzwa kwa Baba, nitatukuzwa kwa Baba. Baada ya hapo, baada ya mimi kufufuka, nitatukuzwa kwa Baba na nitakuja kwenu kuwachukua kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nitatukuzwa kwa Baba na nitakuja kwenu kuwachukua kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hii story tukisiangalia vizuri, anapozungumzia mambo ya makao, maana si place, sio places mahali watu wanaishi. Hivi ni vitu vinafanyika, yaani Yesu alivifanya tu akiwa hapa hapa duniani. Haya ni mambo yaliyokuwa yanafanyika in spiritual. Roho Mtakatifu kabla Yesu kufufuka ama kabla Yesu Kristo kufufuka ama kufa na afufuke, Roho Mtakatifu hakuwa ameachiliwa. Baada ya Yesu Kristo kufufuka, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaachiliwa katika watu. Anaachiliwa sasa kwamba unapoamini anakaa ndani mwako. Unapoamini anakaa ndani mwako. Maanake ilimchukua Yesu ama ilimkarimu Yesu kufa kwake, kusikwa na kufuka kwake, ili apate nafasi ya kukaa ndani mwako. Kwa sababu nataka unielewe vizuri, wewe kabla hujaokoka asili yako ilikuwa ni dhambi, ambapo Yesu hangekaa pale, hangekuwa na nafasi ya kufanya makao pale katika asili ya Adamu ya dhambi ama asili ya wanadamu. Ilibidi imkarimu yeye afe ili achukue hiyo asili, asikwe, Afufuke. Anapofufuka hiyo asili aiache, akupatie wewe asili ya roho ambayo sasa itamwezesha, itamfiti yeye kukaa ndani yake. Ni kama mtu aseme hivi, ndugu, Bwana, kitu ambacho umekifanya wewe kinahitaji karama sana, itakukarimu ufanye ABCD, ndio hicho kitu tukiweza kufanya nini, kitatua. Maana Yesu angekujacha kukaa katika asili ya Adamu ambayo ni dhambi, ilibidi aichukue hiyo dhambi katika mwili wake, achukue hiyo asili ya dhambi katika mwili wake, lengo na kusudi akupatie wewe asili yake, akupe asili ya roho inayofanana na yeye. Sasa anafiti kukaa katika hiyo asili. Yesu baada ya kutoka kwenye ufufuko, anapofufuliwa, maana angalia, Yesu baada ya msalabani amechukua asili ya dhambi, maana yake ilimlazimu hiyo dhambi ife, yaani hiyo nini, afe ndani ya hiyo dhambi, afe katika dhambi. Baada ya kufa katika dhambi, afufuke akiwa na mwili wa utukufu. Mwili wa utukufu ndio unakuwa umefiti baba yake kukaa ndani yake na wewe kukaa ndani yake. Na katika hiyo hali unapomwamini, asili yako inaondoka ya dhambi, alafu unapokea asili ya roho kama ya Kristo ambaye inamfiti Kristo kukaa ndani yake. So ni kitu kilichukua mauti yake. Alikuwa jambo hivi hivi ambalo lilitendeka, lilikuwa jambo kubwa sana. Sasa anasema nini Yesu? Ya kwamba mahali yeye alipo na sisi tuwe pale. John chapter 14 number 2 inasema, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Neno nyumbani, neno nyumbani, maana sema nyumbani, nyumbani mwa baba yangu. Neno nyumbani, neno nyumbani kwa Kigiriki ni mone, M-O-N-E, mone. Neno nyumbani limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki mone, mone, M-O-N-E. Linamaanisha mahali pa kukaa. Inamaanisha, lile neno linamaanisha mahali pa kukaa. Neno nyumbani linamaanisha, limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki mone, M-O-N-E, likimaanisha mahali pa kukaa. Haizungumzii kwa habari za mji au kijiji. Haizungumzii habari za mji au kijiji, bali ni mahali ambapo unakaa, sana sana katika familia. Katika familia. Nielewe vizuri sasa, niangalie. Hebu nikuulize swali. Wacha nitumie ndugu Joshua. Joshua, unakaa wapi? Ama wacha nitumie ndugu Sister Tekila. Tekila, unakaa wapi? Yesu anasema naenda kuandaa mahali makao. Ni nyumbani mwa baba yangu mna jina neno nyumbani tumepata ni mone. Halizungumzii mji wala kijiji, lakini ni mahali pa kukaa, sana sana kama kwa familia. Sasa wewe unakaa wapi? Sema kwa sauti. Anakaa na Umesikia kitaja ninakaa Kawangware? Umesikia kitaja ninakaa Kenya? Umesikia akisema ninakaa Nairobi? Amesema ninakaa na, hilo neno linamaanisha hivi. So anaposema, sikia vizuri, anaposema nyumbani mwa baba yangu, huwa azungumzii huku juu mbinguni. Maana watu tulihubiriwa tukaambiwa makao yako huku mbinguni, huku makao. Unapofanya kazi nzuri na matendo mema unajenga mansion mbinguni. Hiyo ni si sawa. Hakuwa anazungumzia place kama mahali, yani kama Kawangware hivi. Anazungumzia mahali kama kwa familia. Unielewe vizuri, kama kwa familia, kama fellowship. Kama fellowship.
Hebu sikia, wacha tuseme hivi. Kuna mtu hana makazi kamili. Nanipata? Yeye anaweza endapo tu popote akakaa. Ukimuuliza unakaa wapi? Hana specific na mahali anafanya nini? Anaketi. Lakini si kwamba hakai, kuna lakini anakaa, si ni kweli? Lakini anakaa. Akija hapa ndani atakaa hapa. Ama tutumie jina matanga. Matanga ikiwa mahali kuna mtu mmoja akienda kwa matanga anakaa mpaka mnasika, mnamaliza, yeye haondokangi hapo. Anaendelea kutafutanga tukuni akiakisha moto mpaka watu wanamshangaa sana. Maana si shughuli ilisha uende. Sasa ukimuuliza unakaa wapi atasemaje? Ninakaa mahali fulani kwa nani? Si ni kweli? Ninakaa ama ninakaa mahali kulikuwa na mazishi pale. Hapo ndio makao yangu ilipo. Hapo ndio makao yangu ilipo. Acha tuendelee kidogo usikie. So tuliambi hii mambo ya kuambiwa si mbinguni na nini na nini ilikuwa mambo ya ajabu. Ati mpaka tunaaminishwa huku mbinguni huku. Alafu ukiota ndoto nyumba yako itakamilika huku tu duniani unaanza kusema Bwana, yangu nimeona bado. Yangu bado bwana, hata sijaweka hapa. Unaanza kujitahidi sana kutumika. Acha bwana. Hebu tusomee neno makao. Kuna neno makao ndio mansion. Neno makao. Makao. Makao, neno makao. Unajua nyumbani, anaposema nyumbani manake ni nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Anasema hivyo. Nyumbani mwa baba yangu mna makao. Mna makao mengi. John chapter 14:23 nasemaje?
23 anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yeah. Tutakuja kwake na kufanya. So anaposema ninaenda kuandaa makao mbinguni, unaweza ona picha kwamba kumbe si kwa nyumba za matofali na simiti. Hiyo picha unaiona? Kumbe anaposema nyumbani mwa baba yangu na makao mengi, so naenda kuandaa mahali, naenda kuandaa makao. Maana anasema mtu akilishika neno langu mimi na baba yangu tutakuja kufanya makao ndani mwake. So unaufahamu sasa kwamba kumbe anaposema naenda kuandaa makao, hapo anaenda azungumzie nyumba za matofali. Maana huko mbinguni tuliambiwa si wanajengea gold, dhahabu. Tuliambiwa vitu kama dhahabu, keti ya dhahabu, nyumba zako ziko huko. Wakasema mwenye afanye kazi kwa nyumba ya Mungu, yeye atakaa kwa nini? Kwa kambu tu na wengine kwa kambu moja hivi. Unakaa tu kama kwa crusade hivi, yani huko ndio una nyumba huko, fanya chochote. Lakini Yesu anasema kwamba mtu akilishika neno langu mimi na baba yangu nitakuja tufanye makao ndani. Kumbe kukufa kwa Yesu Kristo na kukufa kwake na kufufuka kwake alikuwa anatengeneza makao ambayo itamfiti yeye na baba yake kukaa. Na hayo makao ni ndani ya muamini. Muamini aondolewe, mwanadamu aondolewe asili yake ya ubinadamu, apewe asili ya roho. Alafu Mungu anafiti kukaa pale. Anafiti kukaa pale. So mansion pale sio palace. A mansion ndio makao. Anaposema makao azungumzii kama palace. Azungumzii majengo. Neno hilo mone bado tu ni mone ambalo ni makao, linamaanisha makazi ya mtu. Individual place. Linamaanisha makao, makazi ya mtu, individual place. Mahali mtu anakaa. Ni kama hawa kuna watu wengine wanakaanga chokora chokora hivi. Unaweza mkuta yani akili yake si nzuri sana, alafu amerokota vitu, alafu kuna mahali anaendaga kupeleka, amechenga chenga kitu tu vikaratasi hapo, anaingianga humo ndani tu anakaa peke yake. Unapata? Anakaanga tu humo peke yake. Neno makao linazungumzia individual place. Mahali pa mtu kukaa individual. Unakuta huyo mtu ni mchafu wa ajabu. Hata vicha hao unaonanga Akili zimeharibika hivi, wanarokota vitu wakifanya vituko. Yaani unaelewa hata hakuna uchafu nini, wasizungumzii chokora. Kuna tofauti ya chokora na kuna yule ambaye mwenda wazimu. Kwani ana makazi? Ana makasi jameni. Kwani mwenda wazimu ana makasi? Utakuta mwenyewe amejichengea chengea ka kitu tu vikaratasi, anaendanga anaingia hapo alafu analala na anatoka hapo asubuhi kufanya mambo yake. So Yesu anaongelea nafasi fulani, one position. China kuandalia. Hilo China anasema kuandalia, tulisoma wapi? Kuandalia, hilo liko kwa John chapter 14 number 2. Underline China kuandalia mahali. Andika tu jina kuandalia. China kuandalia. Kama unaweza underline ama andika kwa kitabu chako kuandalia. Kuandalia katika Kigiriki ama limetafsiriwa katika neno la Kigiriki linaitwa hetoimoso. Hetoimoso, H E. Andika H E T O I T O I M A S O. H E T T ya msalaba O I O I M A Z O Z O, sorry, Z O M H T O I M A Z O. Nani anaweza kulisoma? Soma sitamili. Linasemaje? Eh? Nani anaweza kulisoma? So, ona jina kuandalia lilitafsiriwa kutokana kwa hili jina. Maana yake likimaanisha hivi, kuweka tayari. To make ready. Ni kuweka tayari, to make ready. Linamaanisha kuweka tayari, to make ready. Hakusema naenda kuandaa mahali kwa ajili yake, bali alisema kwa ajili yetu. To make ready, kwa ajili yetu. So Yesu kwenda kwa Baba ni kwa ajili yetu, ili tuwe fit kukaa katika nyumba ya Baba. Narudia, Yesu kwenda kwa Baba, Yesu, narudia, Yesu kwenda kwa Baba ni kwa ajili yetu, ili sisi tuwe fit kukaa katika nyumba ya Baba, ili tuwe fit. Ama sio nitatumia jina la kuwa fit, kukaa mahali. Maana ungekuwa fit kukaa hapo wakati ambapo una dhambi ama una asili ya dhambi. So Yesu achasikwa na kufuka na Yesu kukufa kwake na kusikwa kwake na kufuka kwake ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi. Kwa ajili yetu sisi. Manake Yesu kuja kusikwa, kufuka, yaani kufuka kwake ni kumfanya mwamini kuwa makao ya Baba na Baba kuwa makao yako. Yesu kukufa kwake, yani kukufa, kusikwa, kukufa, kusikwa na kufuka, ilikuwa ni kwa ajili ya kumfanya mwamini ama mwanadamu kuwa makao ya Baba na Baba kuwa makao yako wewe. John chapter 14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nikienda, yani Yesu anazungumzia tuamini kwa kila atakachokuwa amefanya. Anaongelea union, umoja. Umoja wetu na Baba ndani ya Kristo. Swali linakuwa, yeye Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Soma John chapter 14 9 to 10. Yesu yuko wapi?
Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Yeah.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Yeah.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Yeah. Mimi ndi ndani ya Baba na Baba yumo.
Hayo maneno
So Yesu Anapozungumza haya maneno alikuwa ndani ya Baba, na Baba ndani mwake.
Ya Baba. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Wow. So Yesu anasema yeye yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. So Baba na Yesu wako katika nyumba moja. Baba na Yesu wako katika nyumba moja. Yesu anaposema ili nilipo mimi nanyi muwepo, nyinyi muwe ndani, manake nyinyi muwe ndani ya Baba, maana Yesu yuko ndani ya Baba. Narudia, Yesu anaposema ili nilipo mimi nanyi muwepo, Yesu anaposema hivi, nilipo mimi nanyi muwepo, Yesu anaposema ili nilipo mimi nanyi muwepo, manake ni nini? Nyinyi muwe ndani ya Baba, maana Yesu yuko ndani ya Baba. Maanake mnapokuwa ndani ya Baba, Yesu yuko ndani ya Baba. So alikuwa anasema nikienda kufanya hii kazi, mwamini atakuwa ndani ya Baba na Baba atakuwa ndani ya mwamini. Yaani mwamini atakaa na umoja na Baba ndani ya Kristo. Mwamini anakaa ndani ya Baba na Baba anakaa ndani ya mwamini, alafu Baba na mwamini wanakaa ndani ya Kristo, ushirika mmoja. So hii ndiyo kazi ya Mungu alikusudia tangu mwanzo. Mungu tangu mwanzo alitaka kukaa ndani ya watu. Yesu na Baba wako katika makazi moja. Ukisoma John chapter 14:23 tumeshasoma. Nesa rudia, lakini hiyo tumeshasoma tayari. So ndani ya mwamini, Mungu tangu mwanzo alitaka kukaa ndani ya watu. Na Yesu na Baba wako katika makazi moja ndani ya mwamini. Yeye na Baba wako katika makazi moja ndani ya mwamini. Na haya yote yalifanyika baada ya Yesu kufufuka. Haya yote yalitimizwa. So mwamini yuko ndani ya Kristo. Mahali Kristo yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu. Mwamini yuko ndani ya Kristo. Kristo yuko ndani ya Baba. Baba yuko ndani ya Kristo. Mwamini yuko ndani ya Kristo. Yaani kitu tu kimoja, wana share one spirit. Hawawezi achana na hakuna chochote kinaweza kutenganisha watu. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ephesians chapter 1 17 to 23. Soma kwa haraka kidogo. Ephesians chapter 17, nini chapter 1 17 mpaka 23 nasemaje?
Waefeso 1:17 anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yeah. Kumbe tunahitaji kupata roho ya hekima katika kumjua yeye, kumjua Kristo, kujua Baba ndani ya Kristo.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo jameni.
na utajiri wa utukufu wa tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Wow. Ya, ni mambo tu ya kujua. Yaani muamini anahitaji kujua, kujua, kujua.
na nasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Yeah. Wow. Wewe.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Yeah. Yaani nguvu zilizomtoa Yesu kaburini, kwenye wafu, ziko ndani ya mwamini. Ephesians chapter 2:6.
Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye,
Akatufufua ni Luka iliyopita. Akatufufua, si kwamba ametufufua leo ama ata. Akatufufua, si kwamba atatufufua. Akatufufua, past tense.
akatuketisha pamoja naye
Na akatuketisha, akatuketisha. Ai, miaka iliyopita mingi sana.
katika ulimwengu wa roho
So hii ni Luka iliyopita katika ulimwengu wa roho ndani katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Maanake ni Luka iliyopita tayari ndani ya Baba katika Kristo Yesu.
Tuko ndani ya Baba katika Kristo Yesu. So sio suala la kuwa utaketishwa, hapana. Si kwamba utaketishwa, umeketishwa tayari. Sio kuimba nyimbo nyimbo ambazo zinazungumzia kana kwamba ndio utarithi uzima wa milele, sijui ndio utaketishwa baadaye. Wewe umeshaketishwa. Unasikia watu wanasema Mungu nifanye kuwa jinsi ulivyo, Mungu nifanye niketi mahali ulipo. Umeshaketishwa pamoja na Kristo. Ukisonga unasonga na Kristo, uko ndani yake tayari milele. Ushirika wenu Baba na Mwana na mwamini ni wa milele. Unasikia wimbo mwingine unasema Baba, ati Baba naomba nitembee na wewe. Yaani unaomba, hili ni swala la kuomba. Ati Baba naomba nitembee na wewe milele. Wacha mchezo. Si swala la kuomba. Ulipoamini kasi timilifu ya Kristo ukaketishwa ndani yake. Unapotembea duniani, Kristo anatembea wapi? Miguu yangu ni miguu ya Kristo, macho yangu ni macho ya Kristo, kinywa changu Kristo anakitumia kwa ajili ya kueneza Injili. Haleluya. So hizi nyimbo za kuimba zingine, wakati kabla hujaimba, mimi naweza tu shauri hivi. Anza wakati mwingine kuangalia nyimbo zingine kabla hujaimba, imba huo wimbo hata kwa nyumba yako tu. Unaona hii bwana, hii leti mwana wa Mungu kabisa. Hii ni nje ya mwana wa Mungu. So hii niweke kando. Lakini ati umejikakamua kabisa. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Kumbe unaomba. Wewe unaomba na mimi nimeketishwa natembea na yeye milele, si swala la kuomba Baba. Nilipoamini natembea na yeye milele. Na kwanza wimbo unakaa Baba, oh, tembee na wewe milele milele. Ndio watu wanacheza kweli, wanasema upako umeshuka, upako kani? Acha hisia.
Baba, kweli natembea na wewe.
Hata baadaye useme Baba, kweli natembea na wewe milele, maana nimetambua kama Baba alivyo hivyo ndivyo Baba ameshatoka kule alikuwa, amefanya makao ndani mwangu. So ninapotembea natembea na Baba. Sasa utaombaje mtu ambaye mnatembea na yeye tena unaomba mtembee na yeye? Yaani kama tunatembea na ndugu Joshua, tumeenda mwendo mrefu, alafu nafika mahali namwambia Joshua, naomba tutembee na wewe. Wala ambao tunafanya nao kazi hapa kina Joshua, siku zote tukiongea huwa nawaambia kwamba tuendelee kufanya kazi ya yeye. Lakini sisi wale la kwanza kusema kwamba nilikuwa naomba tu tufanye kazi. Tunaomba tufanye na tunafanya tayari. Hata wewe utaniuliza, na kwani unataka kufanya ile tumeshafanya tangu nyuma, so umeweka kando, tuanze upya? Tuache mchezo. Kuna nyimbo nyingi wewe mwenyewe unafaa wakati mwingine uanza kuimba tu unaona hii tena. Kuna ingine tulikuwa tunaisikia na mazi hapa.